Mdomo ukafunguka, akaanza kuongea. Uchungu. Nikamwambia mama, we panda pale kitandani mkumbatie mmeo msameheane. Baba, mama akapanda pale kamkumbatia, wakasameheana. Nikamwambia nikikuombea utasema umepona kwa sababu nimekuombea. We haukuwa na kesi ya kuombea, wewe ulihitaji kusamehewa na mkeo. Sasa Mungu atakuponya. Atakuponya kwa sala hii fupi, atakuponya kwa kwenda hospitali. Hizi njia mbili Mungu atazitumia, ninao uhakika we ni mzima. Mimi nikapiga salamu Maria zangu nikatoka. Akasema naomba msalaba. Sasa yule binti pale Mpentekoste akashangaa kwamba baba yake amepata ahueni, ameweza kuongea. Imani ikarudi kwenye Ukatoliki, kumbe hata huko Roho Mtakatifu yuko. Nikavua msalaba wangu niliokuwa naupenda sana, kwa kweli nilimpatia yule baba. Baba akasema wamenikatia rozari yangu, una rozari? Nikaingia mfukoni nikampa rozari yangu, nikaondoka. Kesho yake huyo mkwewe kapigiwa simu, baba leo kaongea, kaja yule wa msalaba. Kasemaje? Amesema kwamba tuombe tu, tumesema hatuna hela, alisema tumrudishe hospitali, akasema shilingi ngapi? Natuma $800, mpelekeni tena. Walipoenda Aga Khan kupima, wakasema tulikuwa hatuoni, mshipa wa katikati ya mgongo umebanwa na mbavu, ndo sababu ya hii stroke. Na alishapita mpaka CT scan, walikuwa hawaoni, sasa wanaona kile ambacho kilikuwa hakionekani. Kwa nini? Kulikuwa na nguvu nyingine imefunga. Baada ya ile sala ugonjwa ukaonekana kwa uhakika. Sasa Mungu mwema, hata kabla hajafanyiwa operation, wakati wanamwandaa kwa operation, pamoja na kwamba ugonjwa ulionekana, Mungu alitaka amdhihirishie yule baba. Mungu wakati wamemwandaa kwa operation, siku hiyo madaktari wakabanwa na kazi nyingi, wakashindwa kumfanyia operation yule, wakamwalishia kwamba operation yako kesho. Kwa hiyo walimwambia mama, mletee chai, usimpe chakula, mchemshie chai. Mama akaenda kuchemsha chai, baba huku akaona kama miguu inatoa jasho, ganzi inapungua. Kasukuma kitanda chake huku yuko kwenye kitanda mpaka ukutani, kakamata ile magongo mke wake anamsaidia nayo, kakaa chini. Baba akaona anaweza kukaa. Baba akaona haitoshi, mbona kama nina nguvu za kusimama? Akasimama na magongo. Akashangaa. Akasema ngoja nijaribu kutembea. Akatembea na magongo, katembea mpaka mlangoni. Kufika mlangoni akafungua mlango. Sasa usisahau alikuwa ICU anaandaliwa kwa operation. Kwa hiyo yeye pale alipo yuko alivyo, lakini bado anajaribu, hana uhakika kama anaweza kutembea. Kufungua mlango, katoka nje, katupa gongo moja, katembea na gongo moja. Kafika bustanini, katupa gongo la pili. Sasa watu wanakimbia, wanaona msukule. Yeye anasema mpigieni simu wa msalaba, kumbe hana habari yuko naked. Yeye anasema pigieni yule wa msalaba. Manesi wametimua mbio, kila mtu na mlango wake. Yaani walifikiri wameingiliwa na msukule hapa ndani, wanasikiaga msukule leo umetokea live. Yeye amekazana, wao wanakimbia, yeye anasema mpigieni wa msalaba. Anakimbia, jamani mpigieni wa msalaba. Mkewe anaingia na chai, anakuta mume yuko alivyo, baba amevua kitenge anaenda kumfunika. Anasema mpigie wa msalaba. Yeye hajali kwamba yuko vipi, yeye wa msalaba atajua. Sasa leo wa msalaba yuko Mwanjelwa, katika jina la Yesu na wewe lazima usimame, utoke, utembee, uende kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama Mungu ametuleta, ametuleta kwa sababu anajua ndani yetu ameweka nguvu inayoweza kuachilia wewe upokee uzima, upokee uponyaji, biashara yako ipone, afya yako ipone, familia yako ipone, akili yako ipone, uwezo wako wa biashara upone, darasani upone, uanze kufaulu, uchumi wako upone, kazi zako zipone, mtazamo wako upone, mafanikio yako yapone, na huo ndio mpango wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sitamalizia hapa sehemu iliyobaki, kama Mungu atatupatia nafasi Nitaipitisha hii sehemu iliyobaki katika masomo ya mchana. Sasa simama, tuingie kwenye maombi. Leo tuombe Mungu. Kama ndani yako kulikuwa hakuna nguvu ya kiroho, umeshaelewa kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo sasa ujue kwamba maombi haya tunayoomba sio mimi peke yangu, na wewe ndani yako lazima kuwe na dynamic, kuwe na nguvu inayosapoti kupokea muujiza wako. Amina, amina, amina. Sema Bwana Yesu, ninajua mambo mengi yaliyopita kwenye maisha yangu yamenichosha kiroho, yamechosha nguvu zangu, ninakosa support ya kupokea muujiza na baraka zangu. Sasa ninasimama kama mtoto wa Mungu, nimejua kwamba ndani yangu iko nguvu ya kimungu inayoweza kusapoti uponyaji wangu, inayoweza kusaidia baraka zangu, inayoweza kusaidia biashara zangu, inayoweza kusaidia ndoa yangu, inayoweza kusaidia huduma yangu. Leo kwa imani ninachukua hiyo nguvu ambayo niliipoteza kwa sababu ya uchungu. Tangazia misiba yote, mlipotea njia, mimi ni mtoto wa Mungu, hamna mamlaka tena, hamna nafasi tena, hamtanionea tena, hamtaninyanyasa tena, sitakuwa mnyonge tena. Ninachukua haki yangu ya mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangazia biashara yangu utastawi katika jina la Yesu. Ninakutangazia ndoa yangu utapona katika jina la Yesu. Ninakutangazia mwili wangu utapona, utachanua, utastawi katika jina la Yesu. Wangu, uwezo wako wa kufikiri utakuwa, utachanua, utastawi katika jina la Yesu. Ninakutangazia maisha yangu, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utatembea kwa ushindi, utatembea kwa mtazamo mpya katika jina la Yesu. Nyie ni wadogo sana mbele zangu, na mlichofanya kwangu mlistahili kufanya ili niwasaidie. Mungu amewaleta kwangu ili niwasaidie. Mimi adui yangu ni shetani tu, sina uadui na mtu, sina uadui na watu. Na kama kuna adhabu yoyote mnayopata kwa sababu yangu, ninaomba Mungu awasamehe, asiwaadhibu tena. Kama na mimi nimeadhibiwa kwa sababu nilikasirika sana, kwa sababu niliumia sana, kwa sababu niliwatamkia maneno mabaya, ninajisamehe na ninaomba Mungu aniachilie nisiadhibiwe tena, kwa sababu nimesamehe sawasawa na Ninasimama kwa mamlaka katika jina la Yesu. Ninasimama kwa mamlaka. Ninavaa pete ya mamlaka. Nitatembea kwa mamlaka. Nitaishi kwa mamlaka. Nitafanya kazi zangu kwa mamlaka. Nitamiliki kwa mamlaka. Nitahudumu kwa mamlaka. Nitaongoza kwa mamlaka. Nitawajibika kama mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Shetani, pepo wachafu, hamna nafasi tena, hamna sehemu tena katika maisha yangu, katika mwili wangu. Ninawaamuru, funga mizigo yenu, toka na muende msalabani kwa Yesu. Magonjwa yote yaliyotokana na vifungo, yaliyotokana na nguvu za giza, yaliyotokana na mapepo, yaliyotokana na uganga, yaliyotokana na uchawi, ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, funga mizigo na unitoke. Roho ya kutokufanikiwa, roho ya uchungu, roho ya kujihukumu, ninawaamuru funga mizigo ndani yangu. Huna sehemu tena pamoja nami, niache katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Raba saka raba sika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, achilia hiyo nguvu, achilia hayo maombi, achilia huo uponyaji sika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa, mapepo, nguvu za giza, uchawi, uganga, ulozi, mizimu, Wanashuka kwa jina la Yesu. Rama papa papa papa. Raba saka raba saka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya uganga, roho ya uganga, roho ya uchawi. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Rama saka rabo seka. Rama saka raba ba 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 ba. Rika raba ba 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 ba. Robo saka raba ba ba. Robo saka raba ba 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 ba. Yende robo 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 robo. Rima ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Ori raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Ori raba ba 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 ba. Robo saka raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. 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 Magonjwa yaliyojigeuza, nguvu za giza zilizojigeuza, tunakamata, tunaharibu, tunaangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kujigeuza, magonjwa ya kujigeuza, matatizo ya kujigeuza, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Raba sakarabosika. Rama sakarabosike. Rama papa saka. Raba sakarabasika. Robo bo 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 bo. Rama sakarabosika. Yendere mosai karabosaka. Riba baba baba seke. Robo sakarabasai karabosika. Ribo bo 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 bo. Rama sakarababa baba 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 baba. Uwezo wa Mungu unashuka juu yako. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Kuna watu wanaponywa na mafua, mafua sugu, mafua sugu. Funguka kwa jina la Yesu. Mafua sugu, mafua sugu, mapepo yanaleta mafua, magonjwa ya mafua, allergy ya mapua, allergy ya mafua, katika jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Rama sakarabosika. Rama papa saikaraboseke. Rama sakarabosika. Yendere bosakara baba papa. Shandara baba papa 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 papa. Rama sakara baba papa papa. Robo seke. Shiria baba baba baba. Rikara baba papa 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 papa. Shandara baba baba baba. Shiria baba baba baba. Naomba Mungu aachilie nguvu yake ndani yako ya kukusaidia kusukuma mambo yaliyoshindikana. Wengine mtasikia kulia, uchungu unatoka, kwa sababu lazima uchungu utoke ili upokee neema. Inawezekana umekaa kwenye mateso, kwenye matatizo, kwenye uchungu kwa muda mrefu. Wacha Roho Mtakatifu aingie ndani ya kuponye, aondoe hasira, aondoe uchungu, aondoe huzuni, aondoe kilio, aondoe matatizo, na nguvu ya Mungu iweze kutawala ndani yako. Usijizuie, acha tu ulie, usiogope. Wacha tu uchungu uende, wacha huzuni iende. Magonjwa mengine yanaenda kwa kulia hivyo tu, hakuna shida. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu mmeumizwa, una uchungu, wacha uchungu utoke kwanza ili nguvu ya Mungu iweze kuingia sawa sawa. Hautabaki hapo. Nduru, wacha upige nduru. Hapa leo kila mtu lazima apone. Lazima uchukue haki yako. Usijibanebane, achia. Achia iende. Achia uchungu uende. Achia huzuni iende. Achia kuugua kuende. Achia matatizo yaende. Achia mikosi na madeni yaende. Achia magonjwa hayo yaende. Hicho ni kifungo kibaya, uchungu adui anautumia kukufanya ushindwe kuomba vizuri, kukufanya ukae mnyonge. Acha uende. Adui atatumia hiyo hali ya uchungu kukunyanyasa na atadhulumu haki na nguvu Hiyo hali acha itoke sasa, acha itoke kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaponywa na kipanda uso, kipanda uso, kipanda uso kinaenda, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni pepo amekamata hapo usoni, kwa jina la Yesu. Kama kuna mapepo au nguvu za giza zilizokamata katika uso, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, funguka. Kuna viwango vingine Mungu anataka kukuinua. Kuna viwango vingine vya maisha, vya huduma. Kuna viwango vingine vya mahusiano Mungu anainua ndani yako. Kuna viwango vingine vya uelewa. Kuna viwango vingine vya ufaulu Mungu anaviachia ndani yako. Mungu anaviachia ndani yako. Ukamilifu wa uponyaji unafanyika ndani yako. Ukamilifu wa uponyaji unafanyika ndani yako. Ukamilifu wa uponyaji unafanyika ndani yako.
Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana,
Hebu tulia hivyo kidogo. Unahitaji imani tu kuondoka hapo ulipo. Unahitaji imani sasa kujua wewe sio yule uliyekuwa kabla ya sasa. Wako uwezo wako wa kufikiria, Sio ule uliokuwa kabla ya sasa. Na unapaswa kuyaweka hayo kwenye maisha. Isiwe katika maombi haya unatoka unaenda kurelax, unaingiza haya mambo kwenye maisha. Inawezekana kuna magonjwa mengine yaliingia taratibu. Amani inavyorudi ndivyo yanavyoondoka. Amani inavyorudi ndivyo biashara yako itakavyochanua na kustawi. Amani inavyorudi ndivyo uwezo wa kuponya ndoa yako na kukabiliana na mambo unavyoongezeka. Usiendelee kubaki katika unyonge na mtazamo hasi. Anza kutambua tegemea sana kukamilisha mipango yake. Kama tumesikia ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema, iweze kutenda kazi. Utabaki unalaumu, unajihukumu, unajiona duni, unajiona huwezi, unaona vile, unawaona watu, unalaumu watu, unadhani fulani ndio sababu ya wewe kutokuwa. Hakuna mtu anayeweza kuzuia nguvu hiyo, ni wewe unayeweza kuzuia nguvu hiyo. Hakuna mtu mwingine, kwa sababu hiyo nguvu iko ndani yako na ni wewe tu unayeitawala na kuiongoza. Watu wengine watapata nafasi ukiwaruhusu, lakini hawana mamlaka, kwa sababu Mungu amekupatia wewe, hajawapatia nyie. Baba, ninakushukuru. Sante Mungu kwa ajili ya mtu na mtoto wako mmoja mmoja ambao wako mahali hapa, ambao umeruhusu walisikie neno hili. Baba, ninaomba neno hili lisidondoke chini na adui asiibe kilichowekwa ndani ya mioyo yao. Ninaomba Mungu ukiatamie, ukifunike na kizae 30, 60 kwa 100, sawa sawa na neno lako. Ninaomba zisitokee kilichodondoka njiani ndege wakadonoa, wala kilichodondoka kwenye miiba kikazongwa, wala kilichodondoka kwenye mwamba kikakosa rutuba, wakati wa jua kikakauka. Ninaomba Mungu vyote viwe vimedondoka katika udongo mzuri, viweze kumea na viweze kukutukuza wewe Mungu mtakatifu. Baba, na mimi mtumwa wako pia usiniache, nami unihudumie, nami unisaidie, nami Mungu ustawishe mambo mapya uliyoweka ndani yangu, ifikie.